Yes, inakuwaje? Mimi naitwa Captain Nyota, karibu sana hapa ni Captain Nyota TV, niko na Dazlah Kiduche, tuko Pirates na ni kwenye tamasha moja amazing sana. Ni mmoja kati ya wasanii ambao amepata nafasi ya kuja kuperform hapa. Tayari amesha perform, inakuwaje?
Yo, fresh sana.
Kama kawa.
CN Captain Nyota.
Ye baba.
Yo, inakuwaje mzee mzima?
Shwari mzee.
Umepotea sana mzee.
Inabidi kupotea kidogo, jichanganye, utafute vitu vingine viende.
Kabisa mzee.
Hata wewe kuna muda unapoteaga.
Ya, kabisa si ndio lazima tufanye biashara, tufanye kazi pia. Ya, muhimu.
Vibe la mwezi wa tano kwenye show za hivi mwezi wa tano imekwaje kwenye stage?
Si unajua mimi sina shughuli ndogo mzee. Hata yani mimi siangalii crowd iko vipi wala siangalii show iko vipi.
Sure.
Mimi kazi yangu ni burudani. Unaona? So nikipanda pale mimi ndo kuinua mashabiki na ndo kuwapa vibe mashabiki. So kwangu mimi vyovyote itakavyokuwa, hata shabiki mmoja mimi namperformia mzee.
Lakini pia kuvunja stage ni wewe mzee baba. Umevunja stage pale, umefanya mambo yako mpaka mitambo ikazima mzee.
Yeah, niliwaambia mujipange mzee. Mkiniita show muandae stage nzuri. Siko ubaya lakini na wala sifanyi kusudi. Ni kwa sababu ya venye tuna train na sehemu ambayo tuna train. Unajua si hatu train juu ya stage.
Yeah.
Tuna train chini. So ile energy tunatumia chini, tukifika juu ya stage unaona kambe unapepea yani.
Balaa sana.
Balaa sana, yeah.
Da.
Yeah.
Noma sana. Anyways, haina vanga. Tuingie kwenye kazi. Bana, tuko mwezi wa tano, tuseme kwamba mwaka tumeukaribia kufikisha nusu, sio bana?
Yeah. Yeah.
Kimziki unaona Dazlah anaendeleaje mwaka 2025?
I think kile ambacho tunapigania zaidi, mimi na timu yangu, na kuhakikisha kwamba tunabadilisha mziki, tunaleta mziki ambao watu hawajauzoea. Watu wanajua, watu wanasikia wakimsikia Dazlah anaimba hivi, hapana. Lakini tunajitahidi ili tukija tukiachia mziki tuachie mziki tofauti na mziki ambao utakao kuwa unadumu na mziki ambao utakaopendwa dunia nzima. Unaona? Na si mbali inapofika inshallah hata next week kama muda wote nitakuwa naachia ngoma kwa sababu kila kitu kiko tayari. Bado mimi bado tarehe tu management iseme bwana tunaachia. Yeah.
Kwa hivyo next week watu watarajie kazi mpya kutoka kwa Dazlah.
Inshallah anytime mzee.
Ni collab au ni single song?
Hata inaweza kuwa kesho pia na ni single. Kwanza naachia single, yeah.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Kumekuwa na kauli fulani inatembea sana na wasanii kutokea Shirko Media. Kauli inasema kwamba kila msanii akienda pale lazima aimbishwe kimwambao flavor fulani hivi. Unaona bana, hata kama sio mambo yako, lakini inabidi upelekwe na njia ambayo ni ya Shirko. Tunajua tayari mziki wa Shirko ni wa aina gani, ule wa Almahaba. Kila msanii vitu kama hivyo. Hebu zungumzia hii kauli ambayo watu wengi wako nayo huko nje.
Hapana, inategemea wewe msanii uwezo wako uko vipi. Ukiangalia kama mimi napiga mziki wa aina yoyote. Unaona? Mimi ni msanii ambaye I think Shirko mwenyewe anajua ni msanii ambaye apate shida akiwa anafanya kazi na mimi. Unaona, ni msanii ambaye najua nataka nini na anapokana anitengenezea ngoma najua mimi namtengenezea ngoma Dazlah ifike kiwango fulani na iwe katika kiwango fulani. Yaani anajua kabisa anafanya nini. So mimi sijasikia utofauti ambao watu wanaosema, lakini mimi naona tu kwamba kila mtu anafanyishwa mziki kulingana na uwezo wake. Yeah.
Inasema kwamba watu wanafosiwa. Wewe ulifosiwa ama ulikuwa sawa? Kwa sababu tulikuwa tunaona yani muziki ambayo ulikuwa unapiga zamani kwa T ilikuwa ni ile midundo ile kide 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 vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ukaja ukaingia na style fulani hivi. Ulifosiwa au inakuwaje?
Hapana, sijafosiwa na mtu. Na muziki ambao unapiga sasa hivi kama kuna raga ambazo nimefanya, labda muziki ambao kwa nimebadilika ni ya mapiano kwa sababu sikuwahi kufanya mapiano, unaona. Lakini sasa hivi niko na ngoma ambazo nimefanya pia ni ya mapiano, unaona. So kwangu mimi naona bado muziki wangu ni muziki ule ule, kwa sababu mimi nafanya muziki wote. Nimerudia hapo nikasema mimi nafanya muziki wa kuimba, nafanya muziki wa kucheza, muziki wa aina yoyote ile. Yeah.
Nataka pia ututhibitishie kama tokea uingie Shirko Media, je, unahisi kwamba kuna tofauti fulani ya kufanya kazi kule na sehemu ambazo umekuwa previous ama before?
Utofauti upo, na utofauti wa kuwa Shirko Media ni kwamba tunahakikisha tunafanya kazi kando na kuwa sisi ni wafanyakazi, lakini sisi pia tunafanya kazi pamoja, sisi pia ni familia.
Yeah.
Unaona, na ndio maana kuna wakati ambao tunakaa tunajuliana hali, unakuta tunajuliana hali kila wakati, vipi unaendeleaje, vipi family, vitu kama hivyo.
Sure.
Yaani ni watu ambao tumejikuza kama kifamilia na kikazi zaidi. So huo ni utofauti. Ninachomaanisha kwamba heshima yetu haiko tu kwenye kazi, bali ipo pia katika maisha mengine ya kawaida. Ya ndio maana unakuta tuna survive.
Hata kama tutakaa kwa muda tujaachilia ngoma, lakini bado tuko pamoja, bado tunajuliana. Na ukimuuliza hata leo Amuri, bwana Dazlah iko hapa, atakwambia bado Dazlah iko sehemu fulani. Ukimuuliza mimi Amuri iko wapi, atakwambia Amuri iko sehemu fulani. Bosi fulani iko wapi, atakwambia iko sehemu fulani. Msanii fulani iko wapi, atakwambia iko sehemu fulani, kwa sababu sote tunajuliana na sote tunaishi kama familia. Yeah.
Sasa hii Shirko Media kuna wasanii wangapi ambao wamesainiwa pale? Apart from Dazlah.
Okay, mimi sipo sana katika kufuatilizia ni wasanii wangapi, lakini ninachopenda kusema na watu wajue kwamba Shirko Media ni studio ambayo inakuza vipaji. Tupo yani pale kunakuja wasanii wengi sana. Na ukija pale utasema kwamba sote tumesainiwa pale. Unaona, so naweza sema Shirko Media ni studio ambayo inakuza vipaji. Msanii yoyote mwenye kipaji anaweza kuja pale, tukashikana kwa pamoja, tukashirikiana ili tuweze kusukuma gurudumu. Yeah.
Sawa, swali langu la mwisho bana ni kuhusiana na kuna muda kipindi fulani hapo kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba pale ulipo sio sahihi, heri urudi kwa Tee Hits, vitu kama hivyo. Nadhani ushapatana na baadhi ya comments, pengine sijui, lakini ujibu tu. Do you think ama unawajibu vipi mashabiki ambao wanahisi kwamba wewe unahitajika kurudi kwa Tee Hits?
Mimi ningependa niwaambie tu ama niseme msemo mmoja, labda hawajui nilikotoka na hawezi elewa pale nipo, lakini cha msingi na zaidi ni kwamba wasapoti mziki, unaona. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya mziki mzuri, mziki ambao unakwenda mbali, mziki ambao unaleta heshima nyumbani. Nilipokuwa na Titi tulikuwa tunafanya mziki mzuri, na sasa nipo Shirko Media bado tunafanya mziki mzuri zaidi na tunapambana pamoja. Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Sawa.
Ejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira, na ninda kuponza vyouwe vya luchi, ninda kumwagira mino bano komando lako, mini komando. Mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uniste baba mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rae.
Ule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop yours.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.